Ikifika kwenye kata tunatakiwa tuishushe kwenye mtaa, lakini tumeona sasa iwe nzuri zaidi tushirikiane na viongozi wa mtaa na chama kwa ujumla kama mabosi wetu, kwa sababu ni taarifa ambayo inatakiwa kwa haraka iweze kwenda, ili pia waweze kutoa maelekezo mengine tofauti na haya waliotuelekeza. Kwa hiyo tukasema kwa sababu hii ajenda inahitaji utaalamu kidogo wa ulinzi na usalama, nikasema kama diwani siwezi kuja kuileta peke yangu, tuje na polisi kata kwa kusaidia kufafanua kwa maelekezo hayo yaliyokuja nayo. Baada ya hapo tutapokea pia kutoka kwenu, tutaangalia ni nini tuboreshe, lakini yapo mengine pia tumekuja nayo kwa ajili ya kuboresha ulinzi zaidi. Kumekuwa kuna changamoto kubwa kwenye mtaa wa Bangulo, hasa wanapofanya doria ile kamati ya ulinzi na usalama ambayo ni askari jamii, wanakutana na watu, wale watu wanasema mimi nakaa kwa mjumbe Kiwasha, lakini kumbe yule kaingia tu na bodaboda ni mgeni na anakuja kufanya uhalifu. Sasa tunashindwa jinsi gani ya kuwatambua watu wanaoishi humu na ambao hawaishi humu. Sasa tukapiga hesabu ndogo, kama wajumbe tunao wa kutosha, kwa nini tusitengeze utaratibu mzuri wa kuwatambua kwanza wakazi wetu tunaoishi nao, lakini tuwatambue wageni pia wanaoishi kwetu. Lakini hata kama una nyumba, una vyumba viwili vitatu, ukaweka wapangaji, tutapenda sisi tuwatambue wale wapangaji wamekuja pale. Lakini pia una wageni, tunataka tujue wale wageni watakaa kwa muda gani, wataondoka lini, ili taarifa ile ukiwa nayo wewe mjumbe, akiwa nayo mwenyekiti wa mtaa, tukiwa nayo kata, ni rahisi zaidi kutoa taarifa yoyote ya uhalifu itakayokuwa inatokea. Kwa hiyo hii ajenda ni ya kwenu nyie, tumewaletea, na bahati nzuri katibu kaifafanua majukumu ya mjumbe kwenye kazi za chama. Ni moja pia ya kusimamia ulinzi na usalama na amani katika eneo unaoliongoza wewe kama mjumbe. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, kwa ajenda hii ilivyokuwa na utamu wake, tusitumie maneno mengi kuzungumza, twende kwenye vitendo ili tuweze kupokea yaliyokuja ya kitaalamu kabisa kutoka kwa polisi kata. Sehemu ya kusaidiana mawazo mtatusaidia. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, niseme kikao chetu tumekifungua, basi tutaendelea na ajenda zetu mbili, ataziwasilisha kwa uzuri zaidi na mtazipitia, tutaulizana maswali, na hii ya pili pia tutawafafanulia, alafu tutatengeneza jambo la pamoja. Kwa baada ya kusema hayo, kikao tumekifungua. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tutawagawia fomu ambazo zina maelekezo ya kujaza. Kwa hiyo kila mjumbe atapita kwenye kaya yake kuandika orodha ya watu ambao wako kwenye familia moja. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Ndipo tutakapobaini sasa kwamba hapa anaishi fulani na familia yake, kama ni watoto wake, kama ni mgeni amekuja, ataondoka lini na ana shughuli gani. Hiyo itatusaidia kubaini wahalifu ambao wanajihusisha na uhalifu wa aina mbalimbali. Kuna vibaka, kuna wauza madawa ya kulevya, kuna majambazi. Kwa hiyo tutatengeneza chaneli nzuri ya kupeana taarifa. Kwa hiyo ina maana kwamba nyinyi wajumbe wa mashina mtatupatia sisi taarifa. Ndio maana tukaja na uongozi wa kata, kwa sababu tuko kwenye kata. Mtatupatia taarifa za wahalifu walioko kwenye mashina yenu. Lakini kwa kupitia nini? Kwa kupitia hizo data mtakazojaza. Tumekuja na fomu tutawagawia. Pia tunazo fomu za mfano. Tutawaonyesha jinsi ya kujaza kwa familia moja moja. Nafikiri sina mengi zaidi ya kuongea. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Labda tu nitakaribisha maswali kama mtakuwa hamjanielewa vizuri.
Kushiriki na wala wapendi kutoka. Sasa tulishauriana kidogo na polisi kata, mtendaji na kazi yetu pale, na juu kidogo pia tutawashauri kwa jinsi gani sisi tunavyotaka kuiboresha Bangulo au Pugu Stesheni kwa ujumla. Tutakuja na utaratibu ambao leo sio kikao rasmi kupitisha, lakini tukishali tunapeana kama taarifa ndogo, baadaye tutamwambia mwenyekiti Basi mtaenda kwenye chama, mtapitisha nyie, mkitaka nyie liwezekane itawezekana, mkitaka likatae ni nyie, kwa sababu wanaokubali jambo lile ni wajumbe, wanaoweza kukataa ni wajumbe, ili tuweze kuwapelekea wananchi tuwaambie. Sisi tulikuwa tunahitaji au tuna plani kila mkazi wa eneo letu awe na kitambulisho cha ukazi, kitakuwa kina picha yake, kitaonyesha mjumbe wake na mwenyekiti wa mtaa. Lakini vitambulisho vile vitasimamiwa na ngazi ya kata kwa ofisi ya polisi kata, ili tuwasaidie wale wanaofanya doria usiku. Mtu akikusimamisha unaelekea wapi, lazima ueleze na utoe kitambulisho chako, kwa sababu kata yetu najua iko mpakani sana na wilaya yetu ya Ilala. Wengine watatoka Mambisi, wengine watatoka maeneo mapori mbalimbali, watakuja hapa, au ukitoka hapo unakimbilia ulinzi. Kwa lazima sisi kata yetu tuwe tuna ulinzi mkubwa zaidi kuliko hata kata zingine ambazo